Mimi bwana sijabaka. Mimi pale nimeogopa sikali tu, makofi mara kufanya hivi, ndio maana nimekubali. Lakini mimi kumbaka mtoto mimi wala sijabaka. Nyinyi mnanionea tu. Kuvutana vutana pale ndio maana nikaona bwana, umeona? Umeona? Nitakulambua makofi hapa mbele ya dada yako, nitakulambua makofi. Mnataka kunipa mzigo huu, mimi ninapeleka wapi mzigo? Hata wewe mwenyewe mjumbe, angalia mzigo mimi napeleka wapi? Au kwa sababu mimi naonekana nyonge ndio matatizo yenu yote mnataka kuishia kwangu.
Wewe sio mnyonge, sawa? Wewe sio mnyonge. Sisi hapa tumemoja pale tumekaa tukihaki. Ndio maana nikaomba pale. Sasa wewe kama unazidi kuwapishana, huyu ndo atafanya utimisho. Au unasemaje dada? Tuelewane jamani.
Yaani mjumbe, kiukweli mimi pale polisi nimekuheshimu wewe. Yaani pale polisi nimekuheshimu wewe mjumbe wangu. Sababu wewe ni mkubwa wangu wa mtaani. Lakini ukiangalia huyu kijana alichomfanyia mdogo wangu sicho. Sicho kabisa. Ndio maana mimi nilikuwa natamani huyu tu afungwe kwa sababu kamtendea mdogo wangu kitu sicho. Lakini kwa sababu ya kwako wewe nimekuheshimu ili huyu bwana asipelekwe polisi kwa sababu huyu bado kijana, akienda kule inakuwaje? Atarudi hapa mtaani inakuwaje?
Yaani nyinyi mnaniona mimi nyonge, ndio maana mnataka kunipa sala. Maana yake unaotaka kunipa sala. Yaani nyinyi mmeniona mimi nyonge, ndio mnataka kunitupia mzigo wa lawama. Yaani mimi na akili zangu nimbake huyu. Mimi nimetoka jando tena wametumia panga.
Yaani sawa wewe umetoka jandoni nini? Lakini wewe ulivyokuwa unamuingilia mtoto wa kike, uko unajisikia jeraha. Alafu leo hii unasema si mzigo si. Bwana mimi nitakupiga nakwambia. Tunaongea tu kistaarabu. Huyu unambeba. Tusisumbuane. Unambeba.
Hivi wewe unajielewa kweli wewe? Uve mwalimu mdogo wangu. Hivi una akili kidogo? Aisee, unanichanganya unajua wewe kijana.
Umeona dharau nikileta?
Amwache.
Wewe umeona dharau nikileta dada huyu?
Mwaje.
Sasa mimi nimeharibu nini? Mtu ameharibika toka likatoka, unasema mimi ndio nimeharibu. Mimi na akili zangu naweza kumbaka huyu?
Hawezi.
Sasa nasema hivi. Mimi huyu sijabaka. Na mimi siwezi kuoa ndo tukila. Hakuna mtu anayeoa.
Wewe sikia, nisikilize mimi. Wewe miaka 30 nakuita, nisikilize. Miaka 30.
Ongeza 30 nyingine ziwe 60.
Okay, kamkalie. Ni mkubwa. Yaani Mungu hata dakika hizi au tatu utoboi. Nakwambia ukweli. Sasa bi mkubwa, mimi nikwambie kitu, sawa? Mimi usinione hivi na ufupi wangu na huu na udogo wangu. Mimi mliniamini wenyewe na mkaniambia mimi naweza nikaongoza hapa huu mtaa. Watu wakanigombania wakaniambia yeye uingie, nikaingia. Katika vitu vya kuvisimamia pamoja na hichi hali ya hewa, mazingira hivi. Sasa bi mkubwa, wewe nakuamini sana. Kwenye vikao wewe ndio kipaumbele. Lakini leo unaniangusha. Swala la choo nilikwambia mapema badilisha, au nielewi? Mpaka sasa hivi bado na ile shum. Maji yakukia hapa machafu. Watu huko washaondoka. Watu wanataka mashimo ya sinki yeye ya kuflash. Yaani unalipeleka shum linaenda. Yaani unaliona kama umekata size unaliona mwenyewe hapa size. Kama unakuwa unaumwa, yaani wana akili waliotengeneza vile vitu. Yaani kama unajua unaumwa unaona kabisa mimi hapa mimi naumwa. Lakini vile vya zamani ukienda sha haujui kama hapa wewe unaumwa au nini. Bi mkubwa, nikwambie. Umeona pale? Pale pia umeharibu mazingira. Unanielewa? Pale umeharibu nini? Mazingira. Nisifike mbali na wewe. Sikufokee ila nakwambia. 50,000 years man. 10,000.
Hapo eti. Kweli
Sasa bi mkubwa, hii ni mpe au huu diwani?
Oya mjumbe, wewe unaongea au unabwata?
Mimi hata sielewi naongea sio mimi naongea.
Hapo sikia mwanangu. Unajua leo ulivyokuja wewe, ujue hapa umekuja muda mwafaka.
Ndio.
Yaani muda mrefu kweli tulikuwa tunafikiria nani anayekuja kutengeneza hiki choo. Au unasemaje bi mkubwa?
Mimi hapa.
Fanya hivyo mwanangu.
Sasa mimi na hii hapo hivi.
Wasikiliza mwanangu.
Basi.
Unajua mimi kabla ya kuwa bondia, kwanza nilienda Vietnam nikapambana vita, ndo nikapewa jina la Makunguru. Na kabla sijapewa jina la Makunguru ili hapa mwanangu nimeua watu 99. Bado mtu mmoja tu sasa sitaki wewe mjumbe wetu. Kabisa bi mkubwa. Huyo mambo yaende fresh.
Wai.
Oya njoo kwanza. Hapo kwa mapepe mapepe.
Nimeacha.
Unakuwa utulie, hebu ingia huku kwanza.
Wewe mwanangu, serikali hiyo.
Ingia huku tulia bi mkubwa.
Mama,
Serikali hiyo.
Oya weka mapepe fungua hapo.
bi mkubwa mwenyewe serikali mwache.
Kapeleka salamu kwa watu watatu. Bemaza, endelea na shughuli zako.
Bi mkubwa endelea.
Tumefika, tumefika.
Bro, mbona baharini hapo jioni kama hivi?
Subiri basi. Mimi mganga nimekuja kwa mtibu. Alafu wewe utafute element, utakuja kupata ajali uburuke kichwa. Twende.
Nihurumie, hatua changamoto, nihurumie, nipo kama mtoto, nihurumie, hatua changamoto, nihurumie.
Kikombe hiki mimi nimekivua. Kama wewe mwanamke kweli, vuka bahari alafu unifate. Kuja kuniletea sala mimi. Uloda wale wengine matatizo ulete kwangu. Kuja kuniletea sala. Umepata bahati, umekutana na mwanadamu. Moyo wangu umenisuta sana. Kikombe nilichokitupa nimekirudia mwenyewe. Nimeamua kuyafuta machozi nilikawa nayamwaga. Dada, kwa nini nyinyi mbona mnaniletea sala mimi? Kwani dada yako mbona anashindwa kuwa mtu muelewa? Mimi nimemwambia alikafanya hivi sio mimi. Umeona? Lakini kung'ang'ana tu ameng'ang'ana, ulikifanya wewe njo kumpa mkate. Yaani mimi na akili zangu zote ni mkate chizi maini. Yaani bora mtu akufuate akwambie bwana nataka sikio nikukate. Lakini sio msala kama huu. Yaani huu msala kweli kweli.
Mimi mwenyewe maisha yangu magumu, kula yangu tabu. Hakuna chochote ninachokipata na kwenda juu huko narudi sufuri. Tena nipirudi nyumbani nikutane na mzigo mwingine. Na mzigo wenyewe sasa bora uwe mzigo unaojielewa. Watu wote wakipita nje huko, makelele ndani, yani kama vile uwanja wa mpira. Sasa bwana, sikiliza bwana. Mimi siwezi kuishi na wewe. Utalala hapa. Kesho unakwenda kwa dada yako. Hebu lete kiatu. Lete kiatu. Lete mdundo. Achia mdundo. Wewe unajua mdundo wa mchezo mtumba huu. Unajua hela yake. Unaburuza buruza chini. Shika sosi. Sasa mbona unakula bila kunawa? Uniki mnogea ubwabwa kuoga umegoma. Ulipi una ubwabwa kumbe unajua watu anikipeleka. Yaani wewe ni sala kweli. Sasa ndio unataka kulala nyumba ya nani? Ulipi kawa hivi? Unanuka, unanuka. Kuoga utaki. Kumbe nyinyi mnajua kula tu machizi, kuoga njui. Sasa utikipi maliza kula, unalala hapa. Kutikipi pambazuka asubuhi, unakwenda kwa dada yako. Usiniletee habari zenu. Ukimaliza kula utalala. Kaka. Unafikiri mimi kulala sitaki? Wenzangu wanalala wanapata usingizi, mimi kila siku kuburuka buruka tu. Usiku nakuwa kama nlinzi. Tuli, nitakupiga. Wenzangu wanalala usiku, mimi nafanya kazi ya kuanga. Nitakupiga. Nitakupiga. Hebu tuende. Hebu tulie basi. Mbona unaleta machepele? Si utulie, umefika nyumbani. Ndio. Wewe unajua unanipa taabu mimi. Unajua wewe una matatizo. Tulia basi.
Au baba. Bora mlivyokuja. Niko nataka nikupigie simu, lakini nikasema navuta muda, navuta muda ili mambo yaende sawa. Ah, nisipige kelele. Taratibu, sawa? Wewe. Wewe, nyamaza. Haya.
Bwana wewe.
Yaani hapa kuna jambo limetoka. Yaani wewe sio unauliza vipi? Unaona tu macho ya watu.
Kwanza ngoja kwanza tuachane na hilo kwanza. Msala huu ulikuja nao hapa. Mimi nimeleta msala wenu. Yaani dada, mimi jana sijalala, unikiniona mimi kila siku napata mateso. Umeona? Huyo hajatimia, akili zake sio nzuri. Sasa mimi ninaisije? Ndio nimeona leo asubuhi nilete nyumbani hapa.
Sasa Usiseme umeshinda.
Mimi nimeshindwa bwana.
Sawa? Sikia. Wewe unasema kwako kuna vikombe kavunja vunja. Huyu kwako kuna vikombe vya dongo.
Sasa mimi maji na kunywaje?
Ah, unakunywa kumbe sawa. Sasa sikia. Mimi tuongee kitu cha haki. Sawa? Unamuona huyu? Huyu sio mzigo, huyu ni binadamu. Mimi na wewe sasa hivi ndio tunatakiwa tumshikilie, huyu ni kiumbe. Wewe tulia, wewe pole. Kaka, cheza sawa? Tulia pale sawa?
Tulia mama. Sio tumeelewana? Wewe sura tu unaiangalia tu ya mtu, huyu binadamu kama binadamu wengine. Sasa wewe.
Kwani wewe tatizo nini? Mbona wewe mimi unataka kunitoa roho wewe?
Sasa usilie.
Ina maana vurugu za jana zote hujachoka.
Hajachoka bado.
Hebu nitie dada yake bwana, mimi sala siwezi bwana. Nitie dada yake nikabidhi mzigo wake.
Pole, pole brother, pole kwa kugonga. Sikiliza. Wewe mimi najua.
Ufanyaje?
Dada yake.
Amekufa.
Wewe nani?
Mimi bwana.
Tulia. Ulazi una akili nyingi. Mtoto mdogo ulazi unakuondoka. Mtoto bana.
Yaani kila siku mimi matatizo.
Pole, njoo. Bora. Washa boda boda. Peleka huko Kariakoo. Ah basi, kaa.